Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na Vanessa Mdee ambaye ameibukia kuhusiana na tasnia ya muziki ambayo amesema kwamba ina madudu mengi ambayo yako nyuma ya pazia, ambapo mwimbaji mashuhuri kabisa kutoka nchini Tanzania amezua mjadala baada ya kufichua upande wa gizani wa tasnia ya muziki, akieleza jinsi inavyohusisha mila za kishetani na yasiyokubalika. Katika mahojiano hivi karibuni, Vanessa Mdee amesema kwamba tasnia ya muziki si ya kupendeza sana kama inavyoonekana machoni. Nyuma ya pazia kuna giza, mila za kishetani, matendo yenye kuacha maswali mengi na kutiliwa shaka na hata kupoteza utu. Aliweza kuzungumza hivyo Vanessa Mdee. Vanessa Mdee aliwahi kutamba na nyimbo kama Cash Madam, bado aliyomshirikisha Rayvanny, Nobody But Me na nyinginezo nyingi ambazo amewahi kufanya na baadhi ya wasanii, lakini pia na mameneja wao wanaendekeza sana imani zisizofaa, mila na ndumba baada ya vipaji na juhudi. Akisimulia moja lililomshtua, anasema kwamba meneja aliyemtafuta wakati akianza muziki alimwambia kuwa ili atoboe ni lazima watafute mtaalam, kwa maana mganga wa jadi, vinginevyo mafanikio yatakuwa ni ndoto. Lakini alipouliza kuhusiana na imani huyo kwa Mungu alijibiwa swala la Mungu weka kando kwanza, huu ni utamaduni wetu. Alizungumza hivyo huyo meneja na kuongeza kuwa kwamba tukio hilo lilimfungua macho kuhusiana na changamoto za maadili na kiroho zinazowakabili wasanii. Vanessa pia ameeleza jinsi timu za usimamizi zinavyoweka masharti makali kama kuwakataza wasanii kutaja jina la Yesu kwenye nyimbo zao. Amesema kuwa mikataba kama hiyo ni hatari na huwafanya wasanii kuhisi wamefungwa kiroho. Kwa Vanessa, uamuzi wa kuacha muziki kwa mwaka 2020 ulitokana na hamu kurejesha amani na imani yake ya dini. Nikinukuu kile alichokizungumza, alisema kwamba niliona maisha yana thamani zaidi ya umaarufu, madaraka au pesa. Aliweza kuzungumza hivyo, na sasa akiwa ameolewa na mwigizaji Rotimi, Vanessa anasema familia yake, imani yake ya dini imempa amani aliyokuwa anaitafuta kwa muda mrefu. Lakini hata hivyo, kauli yake imepokelewa kwa mtazamo tofauti, huku baadhi ya watu wakimsifu kwa ujasiri wake, lakini wengine wakihoji hatua zake. Maelezo yake yameibua maswali muhimu kuhusu swala la maadili, hali ya kuendekeza imani ya kishirikina katika karne hii. Safari ya Vanessa anasema ni shuhuda thubutu, uvumilivu na kujitambua kwamba kuachana na muziki na sasa anazingatia familia, imani ambayo ni maisha yenye amani, familia, imani ambayo ni maisha yenye amani zaidi. Hicho ndicho ambacho anakizungumza Vanessa Mdee, akibua madudu ama akibua mambo ambayo yamejificha nyuma ya pazia kuhusiana na tasnia ya muziki. Yes, hicho ndicho ambacho alikizungumza na kukifafanua kwa kina kabisa mkongwe huyu Vanessa Mdee. Sasa weka maoni yako hapo kwamba imani yako na wewe ni ipi, kwamba unaungana mkono na Vanessa Mdee kwamba ni kweli kuna madudu mengi kabisa ambayo yamejificha kwenye tasnia ya muziki. Tuseme kwamba ni mtizamo wa kwake Vanessa Mdee kwenye hiki ambacho amekisema, kwa maana na yeye pia alishakuwa mwanamuziki lakini akaamua kuachana na haya mambo. Sasa kwa anachokizungumza pia anakifafanua kwa kina kabisa, kwa sababu ni yeye pia amewahi kupita kwenye hizo njia, lakini pia kuna ameipitia mambo kama hayo pia, na ndio maana akazungumza kama hivyo, ndio maana akaweka wazi mambo kama hayo. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.